ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. عباد الله، ها نحن اجتمعنا في هذه البقعة المباركة في هذه الأوان الشريفة لأداء عمل من أعمال الطاعة التي أوجبها الله سبحانه وتعالى علينا، ألا وهي أفضل الأعمال: الصلاة والسجود إلى الله والقيام إليه والتضرع والخشوع إلى الله سبحانه وتعالى. فليتقبل الله منا هذه الأعمال ويجعل الله سعينا محمودا مشكورا. Waja wa Mwenyezi Mungu, ndugu Waislamu, tukiwa katika mkusanyiko huu mwema, mahali pema, kwa lengo jema, kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupata mengi yanayoambatana na dini yetu ya Kiislamu, mengi yanayotokamana na kitabu chetu cha Qur'an, mengi yanayotokamana na mafunzo ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjumuiko kama huu, Muislamu hupata ile fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mwenyezi Mungu atujalie ile dhikra ambao tunapata katika mjumuiko kama huu tuwe ni katika wale wenye kunufaika nao, minal mu'minin. Hakika ulimwengu tulionao na mafunzo yaliyotuletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mawimbi mingi yanayotupotosha na yanayotutoa katika mifumo na miongozo aliyotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lao tutaambatana na yale mafunzo aliyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ni vigumu mno kuweza kutoka katika mifumo aliyotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umejengwa na misingi mingi ya kukufanya wewe umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msingi mkubwa unaokupeleka wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Muislamu ujipambe na sifa ya alhaya, kuwa na haya. Ukosekanaji wa haya katika jamii ya umma huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maovu yote yamekuwa si lolote si chochote. Haya ni nini? Ulama wingi wametoa definition, taarif ya alhaya, lakini taarifu inayotufaa sisi wakati huu na katika mimbari hii ni taarifu ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi. Asema al-Imam Ibn Hajar, huyu ndiye alisherehesha Sahihu al-Bukhari, katika mahufadhi wakubwa wa Kiislamu, ulama wakubwa wa Kiislamu, asema alhayau khuluqun yab'athu Sahibahu ala jitinabi alqubhi, haya ni tabia inayompelekea mwenye kuwa na tabia hii kuepuka aina yoyote ya maovu. Angalia uzuri wa haya, ni tabia mtu anakuwa nao, na anapokuwa mwenye tabia kama hii humpelekea kuepuka maovu yote. Utaweza kuyaacha kwa sababu ya haya. Ukiwa na haya utaacha dhulma, ukiwa na haya utaacha kusengenya, ukiwa na haya utajiepusha na zinaa, ukiwa na haya utajiepusha na maovu, kila aina ya maovu. Ijtinabul qubhi, kujiepusha na kila aina ya ovu utajiepusha nayo. Asema wayamna'u min altaksiri, na mtu mwenye haya, ile haya humziwilia kuwa na taksir na upungufu. Fi haki dhil haq, huwezi kuwa na upungufu katika haki ya mwenye haki. Wewe siku zote utasimama katika haki, hutasimama katika batil, kwa sababu yamnauka alhaya, ile haya ambayo uko nao ndio inakugaidi wewe kuweza kutekeleza haki, kila mwenye haki ukampa haki yake. Hii ndio definition ya alhaya kwa al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Ukiwa na haya basi itakuongoza pema pazuri na itakuepusha na kila aina ya maovu kwa sababu ya haya. Leo kwa sababu ya kukosekana haya majumbani, kwa sababu ya kukosekana haya kwa wanaume, kwa sababu ya kukosekana haya kwa mama zetu na dada zetu, ndio mkaona huu umma vile ulivyo aura. Umma uko uchi kwa sababu ya ukosefu wa haya. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia, inna likulli dinin khuluq, kila dini ina tabia. Wa khuluqul islam alhaya, na tabia ya dini ya Uislamu ni mtu kuwa na haya. Tabia yetu Waislamu ni mtu kujipamba na sifa ya haya, kuona haya. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faman zadaka khuluqan, atakayekuzidi kitwabia haya, akawa na haya, basi fakad zadaka fi din, huyo amekuzidi, amekutangulia utukufu wake na ubora wake katika dini. Kwa hivyo ad-dini khuluq wa khuluqul islam alhaya, dini ni tabia, na tabia ya dini ya Kiislamu ni mtu Muislamu kuwa na haya. Tuzingatie vizuri sana, mtu asipokuwa na haya ni sawa na mtu asokuwa na imani. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhayau min aliman, haya ni kutokamana na iman. Asema katika riwaya nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhayau wal iman qurana jami'an. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi vitu viwili, haya na iman, ni vitu viwili viko pamoja, hakiwezi kwenda kimoja kikaata kingine, lazima ziwili ziende pamoja. Huwezi kuwa na iman na imani yako ikawa iko sawa sawa na huku ukawa wewe hauna haya. Ni lazima ukiwa na iman na imani yako ikiwa sawa sawa, na huku lazima utakuwa na haya. Na haya imegawanyika mara mbili.
Ulama wametugawanyia mara mbili. Kuna alhayau min Allah, mtu kumwona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alhayau minan nas, na mtu kuwaona haya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukataka kufanya jambo, lakini jambo lile kwa sababu ya kuna fulani pale ukashindwa kulifanya, wamuonea haya. Na hakuna makosa mtu kumuonea haya mwanadamu mwenzake. Hili lilithubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekaa katika nyumba yake na mkewe Aisha, mwita ukabishwa mlango, kashifa saqaihi, miundi yake ya miguu Bwana Mtume iko wazi, mlango ukabishwa, akauliza man? Qila Umar, akaambiwa huyo ni Umar. Fadakhala Umar, akaingia Umar, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko vile vile alivyokuwa amekaa, miundi yake ya miguu iko wazi. Umar akazungumza haja zake, alipomaliza Umar akaenda. Faduqa albaba thania, mlango kagongwa mara pili. Qila man, nani? Qala Abu Bakar. Akaja Abu Bakar. Abu Bakar akaingia kwa Bwana Mtume, na Mtume yuko vile vile, miundi yake miwili iko wazi, hakujifinika. Fakadha hajatahu wa dhahab, Abu Bakar akamaliza haja zake na yeye akaenda. Faduqa thalitha, mlango kagongwa mara tatu. Qila man, kaambiwa ni nani? Qala Uthman, akasema ni mimi Uthman. Mtume akainuka akasimama akajifunga nguo zake vizuri, akamwambia na Aisha, Aisha, jifinike, kaa vizuri. Aisha akashangaa, akafunguliwa Uthman akaingia na Mtume amejifinika miundi yake. Fakadha hajatahu fadhahaba, Uthman akamaliza haja zake akaenda. Alipoenda Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini, mbona nimeona tofauti? Jaa Umar wa jaa abi Bakar falam tastur saqaika, amekuja babangu na amekuja Umar, hukujistiri miundi yako. Walakin lamma jaa Uthman, ulipokuja Uthman uliinuka ukajistiri ukatuambia na sisi wote tukae vizuri. Lima dhaka ya abi, lima dhaka ya Rasulullah, kwa nini wafanya hivyo wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia, ama haikuwa mimi an astahya rajulan, nimuone haya mtu, yastahyi minhu almalaika, mtu ambaye malaika wanamuonea nini? Wanamuonea haya. Fa inna Uthmana hayyun, hakika Uthmani ana haya. Lau ingeingia angeona miundi ya Bwana Mtume iko wazi, basi angeshindwa hata kuzungumza hata kujieleza, kwa sababu kuona ile hali ambayo amekaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angeona pengine huyu katika hali yake ni muache sasa hivi. Kwa hivyo nikajirekebisha hivi kwa sababu Uthman ni rajulun hayyun wa yastahyi minhu almalaika, na malaika wanamuonea haya. Kwa hivyo unaweza ukabadilisha jambo kwa sababu ya kumuonea haya mtu. Abdullah ibn Mughaffal, huyu ni sahaba katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika vita vya Khaibar, alhayau minan nas, kuonea haya watu. Katika wakati wa vita vya Khaibar, Abdullah ibn Mughaffal katika ghanima zilizoingia katika mikononi mwake, faqad akhadha jaraban fihi shahmun wa ta'am, alipata birmili, ile pipa ambalo ndani limehifadhiwa vyakula na mafuta. Alipolipata lile birmil, akawa Abdullah ibn Mughaffal anasherekea, afurahika akisema, la uti ahadan la uthir ahadan wala uksimu li ahad, hii simpi mtu wala simgawanyi mtu mimi, hii ni yangu peke yangu. Amelishika lile birmil, ameliparamia, ndani kuna chakula. Na tabia za kibinadamu katika kula, ukisikia mahali kuna chakula, basi kama hukualikwa utasikia dhiki kwa ule mwenye haya, haendi, mimi sikualikwa. Lakini kuna wengine ni mageti crasha, na hao ndio wingi, hawana haya. Yote haya yanasababishwa na ukosefu wa haya, ndio inapelekea watu kuingia katika mambo kama haya. Abdullah bin Mughaffal ameliparamia lile birmil huku anasema simpi mtu.
Falamma lawa unuqa, alipoinua shingo yake kuzunguka upande wa pili, akamuona Bwana Mtume amesimama, wa huwa yatabassam, na Bwana Mtume amcheka kuona jamaa ameparamia mzinga wa chakula, amesema tena apiga kelele simpi mtu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuamcheka. Alipoona kitendo kile Bwana Mtume amcheka, asema Abdullah bin Mughaffal, fakasamtuha ala nnasi istihyaan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema nikabidi nikigawanya chote kwa watu kwa kumuonea haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Muhammad. Haya minan nas. Sasa wewe kama huonei watu haya, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuonei haya katika maasi, katika machafu, katika maovu unaoyafanya. Istahyu minallahi haqqal haya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia muoneni haya Mwenyezi Mungu haki ya kumuonea haya. Awaambia maswahaba zake. Maswahaba wakashangaa, Bwana Mtume atuambia sisi tumuone haya Mwenyezi Mungu, awalasna nastahi min Allah, je, sisi hatumuonei haya Mwenyezi Mungu? Maswahaba wakamjibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna nastahyi min Allahi walhamdulillah. Mtume Mwenyezi Mungu, mbona atuambia hivyo? Sisi tunaona haya kumuonea Mwenyezi Mungu haya, na tushukuru Mwenyezi Mungu ile haya ambayo tuko nao. Hatuingii katika maovu, tunafanya zile taa alizotuamrisha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya haya. Bwana Mtume akawaambia, innal hayaa min Allah haqqal haya, kumuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya, laisa kadhalika, sivyo hivyo mnavyofikiria nyinyi. Sasa Bwana Mtume atufundisha vipi sisi tutakuwa na haya na Mwenyezi Mungu. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an tahfadha al-ra'sa wama wa'a. Innal hayaa min Allahi haqqal haya, kumuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya, an tahfadha ar-ra'sa wama wa'a, ni kuhifadhi kichwa chako na kila kilichobebwa na kichwa chako. Kuhifadhi katika maovu, usifanye machafu kupitia kichwa chako. Wama waa, na kilichobebwa na kichwa. Kichwa kimebeba viungo vingi. Kichwa kimebeba macho, midomo, ulimi, masikio, akili, ufahamu, zote zimebebwa na kichwa. Sasa kumuonea haya Mwenyezi Mungu ni uhifadhi vyote vilivyoko ndani ya kichwa na kutomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uyahifadhi macho yako na maasi, uhifadhi ulimi wako na machafu unayoyaongea, uhifadhi ulimi wako na kusengenya, uhifadhi ulimi wako na kusema maneno maovu na kutia fitna. Jihifadhi na fitna, usiwe fattan. Kila uzungukapo neno watu kusema wewe fulani anasema hivi. Hiyo ndio kumuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hifadhi uso wako, usiwe dhil wajihain, ni mtu wa kutia fitna huku na kule. Ukienda kwa wale uso ni mwingine, ukija kwa huyu sura ni mwingine, kwa huyu huko na kwa huyu huko, huna uliko, huku waeneza huku wavuzia. An tahfadha ar-ra'sa wama waa. Bwana Mtume anasema tuambia uhifadhi kichwa na kilichobebwa na kichwa. Pili, Bwana Mtume asema wa an tahfadha al-batna wama hawa, na uhifadhi tumbo. Kumuonea haya Mwenyezi Mungu kikweli ni kuhifadhi tumbo lako, wama hawa, na zilizobebwa ndani ya tumbo. Alla tudkhila al-haram, alla taakula dhulmu dhal, usile dhulma ya unaowadhulumu, usile haram. Hifadhi tumbo lako kisawasawa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika hadithi hii kutuonyesha kwamba kumuonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya. Akasema waman taraka zinatul hayati dunya, na mwenye kuacha pambo la dunia, na uiache dunia na mitihani yake, usifuate dunia. Faman faala dhalik, mwenye kuyafanya haya basi faqad istahya min Allahi Haqqa alhaya, huyo amemuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumuonea haya. Hakuna aliyokuwa na haya zaidi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana ashaddu hayaan, alikuwa Bwana Mtume ana haya zaidi. Angalia katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, asema Sayyidatuna Aisha, jaa imra'atun min al-ansar, alikuja mwanamke katika maansar, mwanamke wa Kiansar kuja kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tasalu an ghasli al-hayd, anamuuliza Mtume namna gani atajitahirisha na janaba la haid. Faqala laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, khudhi firsatan min miski, chukua kipande cha miski, baada ukishakumaliza kujitahirisha uweke ile sehemu ambao umejitahirisha na damu ya haidh. Ule mwanamke akamwambia, kaifa atatahari ya Rasulullah, nitajitahirisha vipi hivi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, tatahari, nenda ujitahirishe hivyo. Huyu mwanamke kamrejelea tena Bwana Mtume mara ya tatu, akamwambia, wa kaif, nifanye vipi? Sasa Bwana Mtume ataka kuonyeshe mpaka vile namna wanavyofanya. Pale pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungua uso wake, akala subhanallah. Mtume akasema subhanallah. Kumbe mwanamke aniuliza mpaka kutaka kuuliza undani wa kama hutiwa vipi, hufanywa vipi. Mtume akazungua kichwa chake akasema subhanallah. Pale pale Aisha akaelewa kwamba Mtume ameona haya hapa. Fajadhabatha Aisha, Aisha akamshika yule mwanamke Kiansara akamwambia njoo, akamwambia njoo nikufundishe, ufanye hivi, fanya hivi. Aisha akamfundisha mwanamke kama yule kujitwahirisha namna wakati anataka kujitwahirisha katika janaba lake la hedhi. Aisha akamalizia mafunzo kumfundisha mwanamke kama yule. Kisha tena Aisha akasema maneno kuwasifu wanawake wa Kiansar, asema ni'ma nisau nisaul ansar, neema ya wanawake ni wanawake wa Kiansar. Lam yamna'na alhayaa an yatafaqahna fi ddin, wanawake wa Kiansar hawakuwa na haya, lakini haya ambao hawakuwa nao ni ipi? An yatafaqahna fi ddin, kutaka kujua undani wa fiqhi katika Uislamu. Hii ndio haya ambao kwamba walikuwa hawana wanawake wa Kiansar. Leo umma wetu wanataka kujua undani wa dini kama walivyokuwa wakitaka kujua wanawake wa Kiansar. Angalia mitandaoni, aurat uchi kabisa katika maTikTok, wanawake wamejianika uchi. Ile ni dhambi. Kila inavyoendelea kutrend, unavyofikiria wewe, unavyotaka kupata komenti nyingi, ndivyo dhambi zako zinazozidi kuwa nyingi. Hufai mwanamke wa Kiislamu kuingia katika mtandao ukajionyesha sura zako na sauti zako, bal maovu zaidi na kutezwa. Binti ukiuliza ni binti nani, aitwaje, utapata jina ni mabinti katika mabinti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utapata jina lake ni mwanamke katika wake, jina lake la wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaifu unafikia katika hali kama hii? Yote ni kwa sababu ya ukosefu wa haya. Haya zinapoondoka, basi maovu yote yanakuwa si lolote si chochote. Ikhwa almuslimin, tujipambe na sifa ya haya. Haya ni pambo la Muislamu. Alhayau zinatul mu'min wa jamaluha, haya ni pambo la mu'min na ni uzuri wake. Ukitaka kuwa mzuri na pambo zuri, basi pambo zuri ni kuwa na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia, atuambia al-iman bid'un wa sab'una shu'ba, iman imegawanyika vipande vipande. Adnaha, uchache, a'laha, uchache wa iman ni mtu kusema la ilaha illa Allah.
Ukubwa zaidi katika imani, a'laha, daraja kubwa ya imani ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na imani ya chini, ukampata mtu ana imani ya chini ni imatatul adha an tariqi almuslimina, ukamwona mtu husafisha njia za Waislamu, aondosha uchafu, afungua njia, imatatul adha, haudhi watu katika njia. Huo ni uchache wa imani. Akasema wa innal hayaa, na hakika haya, mtu kuwa na haya ni shu'batun minal iman, ina nafasi kubwa, ni kipande kikubwa mno katika imani. Kwa hiyo ikhwatul muslimin, tujipambe na sifa ya haya ili tutengeze dini yetu, tutengeze majumba yetu kwa haya, tutengeze imani zetu kwa haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.